Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kuichangia bajeti hii, bajeti ya kihistoria kabisa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaanza kuichangia bajeti hii, nilikuwa naomba tu kwanza nimtoe shaka Mheshimiwa Waziri na kumpongeza yeye pamoja na timu yake. Siku ya tarehe 10 wakati anawind bajeti alisema bajeti hii inaweza ikamfanya yeye awe very unpopular finance minister kwa sababu yuko tayari kupendwa tu na washabiki wa Yanga na wale wapiga kura wake. Lakini nataka nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Naibu Spika, nimwambie tu kwamba Mheshimiwa Waziri, bajeti hii imekufanya kuwa very popular finance minister kwa sababu umekwenda kugusa maisha halisi ya wananchi na umekwenda kujibu maswali ambayo wananchi walikuwa wanahitaji. Kwa tafsiri hiyo hiyo, maana yake ni nini? Umekuwa very popular kuliko ulivyokuwa popular kuwa mshabiki wa timu ya Yanga. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba niendelee kwa kusema kwamba naomba sasa nichukue nafasi hii nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa na mazuri ambayo ameanza kuyafanya tangu alivyoweza kuingia madarakani. Mimi kabla sijachangia bajeti hii nilikuwa nataka niguse mambo matatu manne tu ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuyafanya, yameweza kutupa matumaini na vile vile kuwapa adha nzuri sana wananchi kujua kwamba sasa tunakwenda katika kazi yenye kuendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, moja la msingi ambalo Mheshimiwa Rais ameweza kufanya, ameweza kutupa fedha takriban shilingi bilioni 172 zimekwenda katika majimbo ya wabunge wote ambao wapo ndani humu katika bunge hili, ikiwemo kule Mtwara Kusini pamoja Nkasi, vile vile zimekwenda katika maeneo ya Tarime na maeneo mengine. Tumepewa fedha hizo ili kwenda kusaidia katika masuala mazima ya TARURA. Lakini kama hivyo haitoshi, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais jambo lingine la msingi ambalo ameweza kulifanya, ameweza kuweka jiwe la msingi katika kuweza kuhakikisha kwamba barabara ile standard gauge inaanza kujengwa kuanzia Mwanza kwenda kule Isaka na bilioni 300 tayari zimeshatoka. Nani kama mama? Lakini kama hivyo haitoshi, Mheshimiwa Rais katika jambo lingine la msingi ambalo ameweza kutufanyia sisi wabunge, ametupa heshima kubwa sana, kwani ameweza kuhakikisha kwamba kila mbunge ambaye yuko ndani humu katika jimbo lake imechaguliwa kata moja kwenda kujengwa shule ya sekondari. Nani kama mama? Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuwasema haya machache, nilikuwa naomba sasa nijikite katika bajeti ambayo bajeti hii imekwenda kutengeneza taswira nzima na kujibu maswali ambayo wananchi wetu wengi sana walikuwa wanajiuliza. Namba moja, Mheshimiwa Naibu Spika, moja la msingi ambalo limeweza kufanyika katika bajeti hii ni swala zima la kuweza kureduce ile tax ambayo wanakwenda kukatwa wale wafanyakazi wetu. Imetoka kwenye 9% sasa inakwenda kwenye 8%. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, naomba tu nikwambie uko very popular kwa sababu ulichokifanya umekwenda kuwafanya wafanyakazi waendelee kuwa na disposable income ambayo inakwenda kuwasaidia ili kwa namna moja ama nyingine waendane na kasi ya kimaisha. Lakini kama hivyo haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine la msingi ambalo limefanyika katika bajeti hii, na hili ni la msingi kweli kweli. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu niseme kwamba kuna katozo kamewezwa kutozwa kale kinachohusiana na mambo mazima ya mafuta shilingi 100. Naomba niseme tu fedha hii ambayo ilikuwa imetozwa ni fedha ya msingi kwa sababu inakwenda kutatua kero za wananchi kule vijijini. Kwa kusema hivyo, tafsiri yake ni kwamba naomba niungane na Mheshimiwa Juliana Shonza yale alikuwa ameyasema, kina mama walikuwa wanapata adha kubwa sana. Mazao yetu yalikuwa hayawezi yakaenda katika masoko kwa wakati. Mheshimiwa Waziri, katika jambo la msingi ambalo umeweza kulifanya, hili ni mojawapo. Tunakushukuru sana, tunakupongeza. Na mimi niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii tunakwenda kuiunga mkono mpaka wale rafiki zetu ambao tumewafunga speed governor wanakwenda kuunga mkono bajeti hii, kwa sababu ni bajeti ambayo kwa namna moja ama nyingine imekwenda kugusa maisha ya wananchi kwa ujumla wake. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hayo yote, naomba tu niseme TARURA ni sehemu ambayo ilikuwa ina kero kubwa sana. Wakati tunachangia bajeti hapa Wizara ya Ujenzi, kwa mara ya kwanza niliweza kupokea shikamoo ya Mheshimiwa Waziri wakati anataka tuipitishe bajeti ile. Mambo yalikuwa magumu sana humu ndani. Mheshimiwa Rais ameliona hilo. Fedha zinazoenda kupatikana takriban shilingi bilioni 332 tunaweza kuziongeza kule. Hizo tunaenda kuongeza na shilingi bilioni 172 ambazo Mheshimiwa Rais tayari ameshatupa. Haya ni mambo ya msingi kabisa. Nani kama mama? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee mbele katika mambo mengine mazuri ambayo bajeti hii ameenda kugusa wananchi. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, wewe utaendelea kuwa popular. Ondoka kule katika Yanga, njoo Simba. Moja la msingi ulioweza kulifanya, umekwenda kuwasaidia wananchi wanyonge. Bajeti imekwenda kuongezeka bilioni 500, sasa tunakwenda kutoa mikopo kwa wanafunzi. Nani kama mama? Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niendelee kusema tu kule kwangu katika maeneo ya Kibiti na maeneo ya kule Mbeya na maeneo mengine yote kuna wanafunzi wengi sana ambao wapo katika maisha ya kawaida sana. Bajeti hii imekwenda kuongeza bilioni 500. Sasa wanafunzi wanakwenda kukopa na wanakwenda vyuoni. Nani kama mama? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee mbele.
Mama huyu mambo makubwa sana ameyafanya. Naomba tu niweke rekodi sawa sawa kwenye Hansard. Ninaposema mama nakusudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na yote haya, mimi nilikuwa naomba nishauri serikali katika jambo moja la msingi, hasa katika swala zima la kukusanya mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, tozo tulikuwa tumetoza shilingi milioni moja bado shilingi moja bado haitoshi, kwa sababu TARURA mtandao wa barabara waliokuwa nao ni sawa sawa na kilomita 108,449.19. Fedha ambazo tulikuwa tumewapa mwaka jana zilikuwa ni bilioni 245. Ili TARURA waweze kufanya kazi kwa usahihi wanahitaji trilioni 1 ili sasa kwa namna moja ama nyingine waende kutatua kero zote. Serikali nilikuwa naomba nitoe ushauri kama ifuatavyo. Ikiwezekana, Mheshimiwa Waziri, tuangalie swala zima la TV license. Mheshimiwa Naibu Spika, hili jambo liko wazi. Mimi nilipata bahati ya kwenda kutembea kwa Ndengereko kule. Wao walichokuwa wanakifanya, kuna kitu kinaitwa TV license pale Uingereza. Na sisi si vibaya tukifanya hivyo. Ukienda katika database ya Azam utakuta watu waliopo. Tuna Azam, tuna Zuku, tuna DSTV, tuna Star TV. In totality, chukua tu Mheshimiwa Waziri kwamba wako milioni 1 viewer TV ambao wana on TV. Wanapokwenda kusubscribe pale, sisi tuchaji shilingi 1000 tu kwa kila mwezi. Tafsiri yake nini? Tunakwenda kukusanya bilioni 120. Tukifanya hivyo tutakwenda kuupanua wigo huu ili sasa tuweze kumsaidia mama, tuende tusonge mbele, ili sasa hii bajeti ambayo inakwenda kujibu maswali ya wananchi iweze kwenda kukamilika na wananchi hao wafurahie kuona Mama Samia Suluhu Hassan kama amiri jeshi mkuu wa nchi yetu hii. Lakini kama hivyo haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ambalo nilikuwa naomba nilikazie vizuri ni katika swala zima la kufanya project hizi kubwa kubwa. Najua tumefanya utaratibu. Mheshimiwa Waziri amekuja hapa na taswira nzuri sana ya kusema kwamba tunakwenda kuitengeneza miradi mikubwa mikubwa kwa kupitia mambo mengine kama vile infrastructure bond. Lakini kwa naomba vile vile serikali tuweze kuangalia swala zima la PPP. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, PPP sisi tunapaswa tuitumie kwa namna moja ama nyingine. Si vyema kweli kuitumia katika infrastructure kwa sababu unajua hilo ni eneo liko very sensitive. Lakini tunayo miradi mingine. Kwa mfano, tuna mradi ambao tunakusudia katika wizara yetu ile ya uvuvi kwenda kule katika deep sea kwenda kuvua samaki. Tunakusudia vile vile kwenda kujenga bandari. Haya hatuwezi kuyafanya kama hatuendi kwenda katika swala zima la PPP. Mheshimiwa Naibu Spika, muda huu hautoshi. Lakini kule kwetu sisi Wandengereko huwa tunasema mtu akifanya vizuri sana huwa tuna ngoma ya kuicheza. Tuna ngoma inaitwa Kinyantindili. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiniruhusu nicheze tu kidogo nidemke. Mheshimiwa Naibu Spika, kama utaniruhusu ili tuweze kumpongeza mama. Mheshimiwa Naibu, unaniruhusu Mheshimiwa?
Mheshimiwa, hapana, Mheshimiwa
Kidogo tu. Kama hivyo uniruhusu, basi mimi nitakachokifanya Mheshimiwa Naibu Spika niseme tu nitakwenda kuandika pepa na hii concept note tutaita.
hapana, asante sana. Asante sana.
Asante sana.